Kwa shule ya msingi tulisoma kitu kinachoitwa mfereji wa Canal au Suez Canal. Basi leo hii ninakuletea makala maalum kwa ajili ya kuangaza kurunzi kwa mfereji huu wa Suez au Suez Canal. Ni mimi Libe TZ. Subscribe, share, comment, uweze kufaidi mambo mengi. Mfereji wa Suez unapatikana katika maeneo ya
Moi, il y a ce que je comprends pas. Si vous regardez là-bas, là-bas, vous voyez qu'il y a des pierres qui ont été fondues, comme si c'était fondu et coulé.
Oui.
Mais comment ça s'est fait? Il y a quelque chose qui s'est passé ici. Je sais pas.
Si, normalement, je crois que c'est les... Comment on appelle ça? Les larves, non?
Oui. Voilà, exactement.
Et puis, l'intérieur de la
Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, salama salama. Kuna baba mmoja hapa anatusalimia habari ya wazee kwa Kiswahili. Basi nchi ya Misri ni nchi ina historia ya kipekee kabisa duniani. Yaani ukiangalia nchi, hata nchi iliyoandikwa yani katika maandiko matakatifu, usome Biblia takatifu, Qur'ani, usome Torati, nchi ambayo ime Mfereji wa Suez unapatikana nchini Misri na ulijengwa kwa manufaa au kwa sababu ya kurahisisha usafiri wa pande za magharibi na mashariki. Maana yake ni kusema mfereji wa Suez uliweza kurahisisha na kuondoa tatizo la usafirishaji hasa wa bidhaa zinazotoka katika maeneo ya Ulaya kuja Afrika. Hapa mnapoona ni break point hapo, basi kuna ukaguzi unaofanyika. Basi kama unavyoona haya ni meli kubwa zinazopitia mfereji huu, na mfereji huu ulijengwa na mkandarasi Mfaransa, na wakati huo walinufaika zaidi Wafaransa na Waingereza waliokuwa wakiwatawala wa Misri. Na baadaye serikali ya Misri au Misri tuseme mapinduzi yalifanyika ambapo nchi ya Misri iliweza kutaifisha vitu hivyo. Ni mimi Libe TZ Learning Desk mubashara kabisa nikikuletea kurunzi tukiangazia mfereji huu wa Suezi. Mfereji wa Suezi tulisoma tukiwa shule ya msingi na tukiita Suez Canal. Sasa ni vitu ambavyo vinaonekana, unaviona kwa macho, ni vitu ambavyo unavishuhudia mubashara kabisa kwamba tembea uone, tembea ufute tongo tongo. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Tungesema tu mfereji wa Suez au Suez Canal unaunganisha kati ya bahari ya Mediterranean, bahari ya Sham yani Red Sea na bahari ya Hindi. Kwa hiyo karibu kila mwaka tuseme nini, hizi container nyingi hupita hapa kwa njia ya meli. Kwa hiyo tungesema Badala ya safari ya kutumia siku 24, siku 24, basi safari hutumia siku 12 kwa kutumia hii bandari. Kwa hiyo ni bandari ambayo ina manufaa sana, ni bandari ambayo inaleta mapato makubwa katika nchi ya Misri. Ni mimi Libe TZ, subscribe, share. Leo tukiangazia Suez Canal. Wataalamu na wanahistoria wanasema ni mfereji mrefu kuliko mifereji mingine na ni mfereji ambao umedumu kuliko mifereji mingine iliyowahi kuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kutazama hapa na pale, na umebahatika kutazama chaneli ambayo itakupeleka sehemu nyingi sana. Chaneli hii inakupeleka nchi maarufu, vituo maarufu, sehemu maarufu takatifu, sehemu za kumbukumbu ambazo zinaheshimiwa na Wakristo zilizoandikwa katika Biblia takatifu, sehemu muhimu na takatifu ambazo zimeandikwa katika Qur'an tukufu zinaheshimiwa na Waislamu. Kwa kuna habari kede kede, kuna habari za Mlima Sinai, kuna habari za pyramids, makaburi ya mafarao, kuna habari nyingi Mlima Sinai. Hapa nikiwa nachukua selfie Mlima Sinai mubashara kabisa. Subscribe, share, comment. Mfereji wa Suez hutumika zaidi kwa kilimo, kwa usafirishaji kwanza, kilimo kwa sehemu kubwa. Na hapa kama unavyoona hapa ndipo sasa tunavuka, tunapitia chini kwenye kibarabara au kinjia cha chini. Juu ni maji, chini kuna barabara. Hao watu sio wa mchezo. Kwa hiyo maana yake ni kusema bandari iko juu, meli zinapita juu. Hapa wametenganisha maji yasiweze kuingia. Kwa hiyo hapa magari hupita kwenye tunnel, wanaita tunnel au tunnel au mtumo, shimoni. Tukiwa tunaelekea Mlima Sinai. Libe TZ anakuletea vitu mubashara kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna alivyoweza kuboresha. Kwa hiyo hapa magari hupita kwa chini downtown, alafu baadaye hutokea sehemu ya wazi, lakini kumbuka kwamba juu ya hiki barabara, hiki kifereji hiki kuna maji, yani so huu sio mfereji wa Suez, yani hiki ni kinjia kinachopita katikati ya mfereji huo ambapo wamejengea kama vile treni tunavyojua, treni za mashimoni hizo zinazopita kwenye mashimo. Kwa hiyo hii ni highway, hii ni barabara, na hapa kama unavyoona hutakutana na mtu yoyote, utakutana na magari hapo. Kuna taa zinawaka masaa 24, na nchi ya Misri kama unavyojua ina umeme wa kutosha, kwa hiyo mataa yanawaka usiku na mchana, hakuna vyazima ruku ni kubwa au nini. Nchi ya Misri hutotofautisha usiku na mchana, mwanga, mataa mengi, wanajiita watu wapenda mwanga. Kwa hiyo ni Libe TZ anayekuletea vitu hivi mubashara kabisa ili uweze kujifunza mambo mengi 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 kede kede, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho. Na mbeleni kuna video ambayo itaelezea pia historia, nimeunganisha na video hii historia kwa ufupi. Basi mambo ni kama hayo. Usiache kabisa kusubscribe channel hii, bofya hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe uweze kwenda moja kwa moja au mdogo mdogo na Libe TZ. Ukisubscribe channel yetu, maana yake kila posti au kila video ninayoituma hapo papo au papo kwa papo utapata taarifa. Utapata taarifa kwamba kuna video imetuma. Safari inaendelea hapa, tuko tukielekea Mlima Sinai. Kwa hiyo ni lazima upite kwenye checkpoint. Kama unavyoona ni parefu, manake magari yanapita chini, maji yako juu. Hapa ndio tunachomokea hapa.
Mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, hapo kama tunavyoona maneno yameandikwa Welcome to Saint Catherine hapo. Kwa hiyo tumekaribia kabisa maeneo haya, basi inavutia, inapendeza, inavutia. Imeandika marhaban bikum fi Saint Catherine, welcome to Saint Catherine, marhaban bikum fi Saint Catherine. Catherine wanatumia Catherine. Basi tunaelekea kufika. Subscribe, share, comment. Tunakaribia kufika mlimani Sinai, na hivi mida ya saa 6 usiku itabidi tuanze kuukwea, na tutafika saa 11 alfajiri. Huko tutaadhimisha misa.
Sasa ni kuingiza katika mawazo, sikiliza Father Liberio anavyoendelea kueleza.
Subscribe.